Biblia inasema hivi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu kuilima ardhi. Itaishia ile 5. Narudia tena. Jamani, tuko pamoja? Naomba tufuatilie hapa. Hapakuwa na mche wa kondeni bado. Sema bado. Sema tena bado. Hapakuwa na mche wa kondeni. Jamani, itikieni basi. Hapakuwa na mche wa kondeni wala mboga ya kondeni haijachipuka. Naomba nirudie tena hapo. Hapakuwa na mche wa kondeni wala mboga ya kondeni haijachipuka. Kwa maana, nataka uangalie hizi sababu. Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala, sababu ya pili, wala mtu, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Sema mtu wa kuilima ardhi. Mstari huu unaelezea hali iliyokuwepo duniani kabla Adam hajaletwa. Ndio hali inaelezwa hapo, kabla Adam hajaletwa. Hii ndio hali iliyokuwepo. Hali iliyokuwepo inasema hivi, hapakuwa na mche wa kondeni. Kama vile kuna kitu kinakuja kwa haraka kwenye ufahamu wako, eh? Kuna kitu kinakuja kwa haraka kwenye ufahamu wako, eh? Hapakuwa na mche wa kondeni wala mboga ya kondeni haijachipua bado. Vitu viwili vilikuwa vinasubiriwa. Mwambie jirani yako, alikuwa anasubiriwa mimi. Alikuwa anasubiriwa nani? Kulikuwa ni vitu viwili. Mungu anyeshe mvua. Mvua inawakilisha baraka. Alafu yule mtu atakayekuja kufungulia vile ambavyo bado havijatokeza vinamsubiria mtu mmoja, na yule mtu mmoja ndiye ninayesema naye jioni ya leo. Ninasema na mwanamke mmoja, ninasema na mwanaume mmoja ambaye ataelewa kwamba kuna vitu havitatokea mpaka yeye awepo, kuna vitu havitaendelea mpaka yeye awepo, kuna vitu havitakuwa mpaka yeye awepo, kuna vitu havitaendelea mpaka wewe uwepo. Ayayayayaya. Nisaidie kusema amena kama unajielewa. Sikia, Biblia katika mstari huu inatuonyesha kwamba kuna vitu lakini bado viko kwenye level chini sana. Viko kwenye level ya chini sana. Ili vitoke pale vinamhitaji mdada mmoja hapa. Nasema vinakuhitaji wewe. Kuna mambo yanakungoja wewe.
Kuna mambo yanasubiria sauti yako. Kuna mambo yanasubiria sauti yako. Kuna mambo yanasubiria uikaribie. Nataka nimwambie mtu mmoja hapa, ni wewe mlengwa. Tikisa jirani yako, mwambie wewe ndiye mlengwa. Mwambie yako mambo ambayo katika nyumba hii hayataenda bila yako. Yako mambo ambayo pale ofisini kwako hayataenda. Mwambie jirani yako, simama mwambie, simama mwambie, yako mambo ambayo hayataenda. Sikia, ilikuwa inasubiriwa tu uwepo wa Adamu. Unasubiriwa wewe, unasubiriwa wewe. Wewe ndio una ufunguo wa kuendeleza mambo. Wewe ndio unaifungua wa kuongeza mambo. Wewe ndio una ufunguo wa kutoa jambo kwenye moja kwenda kwenye 10, 10 kwenda kwenye 100, 100 kwenda kwenye maelfu. Pigia Yesu makofi. Sikia, wakati fulani shetani udanganya ili ukate tamaa, ili umuone Mungu kwamba hawezi. Asante, unaweza kukaa. Asante. Maandiko nasema milango ya Yeriko ilikuwa imefungwa, hapana mtu kuingia wala mtu kutoka. Lakini Mungu alishawaambia Yeriko nimefanya nini? Nimewapea. Hiyo milango inafungwa ili kukufanya wewe uanze kuingia mashaka kwamba Mungu kanidanganya. Uanze kuingia na wasiwasi kwamba inakuweje, mbona alisema amenipa. Sikia, neno la Mungu likishasemwa limesemwa. Hakuna sheria, hakuna tamaduni, hakuna kikao chochote kinachoweza kuzuia neno la Mungu likishatoka. Inahitaji tu hiyo milango wewe isogelee tu. Milango hiyo inakungoja wewe ufanye nini? Ukisogelea wewe ndio unakuwa sensa. Ay, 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 ay. Sikia, mwambie jirani yako mimi ni sensa ili mambo yaendelee. Mwambie mimi ni sensa ya milango ya baraka kufunguliwa. Ukiwa unabaki unapoteza hiyo milango. Wewe ukifika inajua. Tunajua zile sisi tunaziita coffre fort kwa Kifaransa, yale ambayo lazima uweke mkono wako ndio inafunguka, unachukua hela. Zinaitwa nini? ATM. Okay, vile vile ulivyoita. Ukiweka mkono inakujua. Mwingine akija akiweka haifunguki. Sisi tuna sensa fulani hivi. Kila mahali ukichomoza, pengine ulikuwa hujui, ukitokeza kama kulikuwa na vitu huwa haviendi sawa, vinajua aliyeingia hapa ndiye anaufungua ili mambo yaende sawa. Sikia, Mungu anamwambia Musa, endeleeni mbele, acha kuangalia bahari. Wao ukifika pale tu na kuweka tu fimbo, kila kitu kitakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema kuna vitu ambavyo vilikuwa dhaifu, Haviwezi kuinuka. Vilikuwa namsubiria Adamu. Nakwambia kuna vitu vinakusubiria wewe. Nikiwa nasema hivyo, namaanisha wewe ndiye mlengwa katika uumbaji wote. Mungu alikuwa anakulenga ndio wewe. Mwambie jirani yako, wewe ndiye mlengwa. Ninazungumza na mtu mmoja kwamba wewe ndiye mlengwa wa maongezeko. Wewe ndiye mlengwa wa kuzidisha. Wewe ndiye mlengwa wa maendeleo. Wewe ndiye mlengwa wa kukuza. Wewe ndiye mlengwa wa kuleta utele. Haleluya, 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 haleluya. Wewe ndiye mlengwa wa kutia nguvu vilivyokuwa dhaifu. Elewa, wewe ndiye mlengwa. Mungu hakulenga masimba wala machui. Vilikuwepo hivyo, lakini havikuweza kuleta kile alichokusudia Mungu. Hata katika dunia hii kuna ambao bado wanafanana na simba, chui, ng'ombe. Lakini ukishaelewa wewe kwamba si mtu tu, utafungulia. Bwana asifiwe. Anasema, Asante Roho Mtakatifu, hapakuwa na mche wa kondeni bado, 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 wala mboga haijachipua bado, kwa sababu kuna mtu lazima atokeze. Akifika hivyo vyote vinasema we are ready now. Kuna vitu vinasubiria kukupigia saluti. Kwa wengine haviwezi kuleta matokeo, lakini kwako vitaleta matokeo. Nasema hata kuna maofisi mengine wanaweza wakawa walimwajiri mtu, matokeo hayakutokea. Wewe ukiingia pale wanaona mabadiliko, mapato yanaongezeka, wateja wanakuja, biashara inaendelea. Aya, ya, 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 ya. Sikia nikwambie, kitabu cha Mwanzo, nyumba ya Potifa ilikuwa haistawi. Biashara ya Potifa ilikuwa haiwezi kustawi. Ya. Sikia, mali ya Potifa ilikuwa kwenye kiwango fulani cha chini, lakini kuna mtu mmoja tu alikuwa anangojewa. Kuna kijana mmoja alikuwa anasubiriwa, na yule kijana alipoingia kwenye nyumba hiyo, maandiko yanasema kila kitu kikastawi, kila kitu kikaongezeka, kila kitu kikakua, maendeleo yakaonekana. Kwani hakukuwepo na watu Misri? Hakukuwepo na watu Misri? Walikuwepo. Lakini yule mtu ambaye sio mtu tu hakuwepo. Yule mtu ambaye sio mtu tu hakuwepo mpaka alipotokea kwenye nyumba ile. Mpaka alipotokea hapo, vitu vikaanza. Hautajipendekeza kwa bosi, hutawasema wenzako vibaya ili upandishwe cheo. Itatokea tu automatical, kwa sababu wewe ndiye uliyekuwa unasubiriwa ili yale mambo yasonge, ili yale mambo yaendelee. Aya. Kakijana kingine Kanaitwa Yakobo. Unaelewa story hiyo? Kwa mjomba wake. Mjomba yuko pale, lakini hakuna kinachoendelea, hakuna kinachokuwa, hakuna kinachoongezeka. Mungu akupelekee pia na wewe, au akupeleke wewe kwa wale wajomba, akupeleke wewe kwenye ofisi zile ambazo hazina watu ambao wanaweza kufanya mambo ambayo si ya kawaida. Nasema Bwana akupeleke, Bwana akupeleke kwenye ofisi hizo, Bwana akupeleke kwenye nafasi hizo, Bwana akuingize huko, Bwana akuingize kwa wakuu, akuingize kwenye makampuni makubwa. Baada ya muda waone matokeo, alafu watakao watasema alikuwa wapi huyu, tumpate wapi? Haleluya. Aha. Ah. Mifugo ya Labani ilikuwa bado haiwezi kuongezeka. Ng'ombe wa Labani walikuwa bado hawawezi kuendelea. Punda vivyo hivyo, kondoo hivyo hivyo, mbuzi vivyo hivyo. Ndugu zangu, natangaza milango ya maofisi iwe wazi kwa ajili yako. Milango ya makampuni iwe wazi kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Milango ya safari ya kazi za nje iwe wazi kwa ajili yako. Wewe ndio unayesubiriwa Dubai, wewe ndio unayesubiriwa Uingereza, wewe ndio unayesubiriwa Japan, wewe ndio unayesubiriwa Afrika Kusini, wewe ndio unayesubiriwa China, wewe ndio unayesubiriwa kwenye ofisi hizo. Wewe ndio utaleta mabadiliko yale ambayo taifa hili linatamani kuyaona. Tunasema mabadiliko chanya. Tumekuwa tukiyaimba miaka yote. Nani ataleta mabadiliko chanya miaka yote? Nani atatuondolea aibu ya mwanamke kubeba ndoo kichwani? Nani atatuondolea aibu hiyo ya watoto kukosa chakula mashuleni? Goliati alitukana kwa siku 40. Wako wanajeshi wengi wako hapo, wamepita vyuo wako hapo, lakini wote wanajificha. Aibu kwa taifa. Ilihitajika mtu ambaye ni Daudi. Ilihitajika mtu ambaye sio mtu tu. Ilihitajika mtu ambaye sio mtu tu. Nasema ilihitajika mtu ambaye sio mtu tu aweze kusema nini kinaendelea hapa. Sikia, iweni hivyo hapa kanisani. Iweni hivyo kanisani. Uliza mama, kuna kitu gani ambacho nafikiria ningeweza kufanya? Kuna kitu gani ambacho mnafikiria kwenye eneo fulani, kwenye media, nini mnafikiria anaweza kufanya? Sikae tu poa. Upande wa vyombo, mnafikiria nini naweza kuboresha hapa? Njoo wewe. Wewe ndiye unayesubiriwa, sio kwamba unasubiria sisi tukufuate. Hapana. Chumvi ndio inafuata nyama au nyama inafuata chumvi? Eh? Utajaza pale. Daudi akauliza, Alisikia kwamba atakayemuua, akasema mimi niko tayari. Apata kosekana watu wanaoweza kukukatisha tamaa urudi rudi. Tena ndugu zake, tunakujua unaka kimbelembele wewe mwanangu, kuwa kimbelembele kwenye nyumba ya Mungu. Kuwa kimbelembele kwenye nyumba ya Mungu. Ni nyumba ya baba yako, kuwa kimbelembele. Hata umeingia jana, kuwa kimbelembele. Daudi, aibu iliendelea kwa siku 40. Nani anaweza kukomesha aibu ya taifa ya kubeba ndoo kichwani? Unaweza usijue, lakini mimi nilitoka kijijini huko. Binti yangu yule anaelewa, na yeye alikuwa anaenda mtoni. Mpaka leo kuna watu wanaenda mitoni. Tukisafiri kwenda mikoani, auonaki wa mama wako wanaoga na wa baba kabisa kabisa. Aibu hiyo, nani atamaliza na kukomesha aibu hiyo? Ziko aibu kwenye familia, wasubiri nani aje azikomeshe? Hapa kwenye uumbaji ni kama aibu. Vitu viliwekwa ili vichipue, viliwekwa ili vikue, viliwekwa ili viendelee, lakini haviendelei. Ni aibu, ni aibu. Daudi akasema, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Daudi akaiondolea taifa la Israeli nini? Aibu ya siku 40. Pokea upako huo uliokuwa juu ya Daudi. Pokea nguvu hizo. Nenda ukaondoe aibu kwenye nyumba yako. Nenda ukaondoe aibu kwenye familia yako. Nenda ukaondoe aibu kwenye mtaa wako. Nenda ukaondoe aibu kwenye ukoo wako. Nenda ukaondoe aibu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudi pale kwenye Mwanzo. Wako wengi sana kwenye Biblia. Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana hajainyeshea mvua nchi, hajaibariki, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Nimesema mstari huu unaelezea hali ya dunia kabla ya Adamu, kabla ya mtu. Tunaonyeshwa ardhi ilikuwa haijalimwa kwa sababu hakukuwa na mtu wa kufanya hiyo kazi. Ardhi ilibaki bila kulimwa kwa sababu yule mwanadamu aliyetakiwa kuitunza alikuwa bado hajaumbwa. Tukiangalia kabla ya Adamu, hapakuwa na utaratibu, hapakuwa na oda. Umeshawahi kuingia kwenye nyumba ya bachelor? Utakutana Kuna masifuria ya siku 4 ina ugali. Nyumba ya bachelor. Utakutana socks moja iko huku na nyingine iko jikoni. Utakutana sabuni ya kuogea iko sebuleni. Nyumba ya bachelor. Sio bachelor ambayo iko hapa. Huko Morocco. Nyumba ya nani? Ya bachelor. Haina oda. Lakini akija mdanda pale, akiingia hapo mdada au mke, soksi zitajielewa wapi zinatakiwa zikae. Ndala za chooni zinajua zinakuaga wapi. Nguo ukizivua unaziweka wapi. Kweli au sio kweli? Wamama, si mliwakuta wababa wakiwa hivyo na utaratibu wa namna hiyo? Na mimi nikiwa miongoni mwa hao wababa waliokutwa hivyo. Paulo si anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu na dhambi zenu ambazo mliziendea. Alafu na anajiunganisha humo. Hata nasi pia. Kwa hiyo na mimi najiunganisha mwa wale mabachela tulikutwa tukiwa hatuna utaratibu. Alipokuja mama akasema ukivua socks usiwe naweka ndani ya viatu itanuka. Nikasema kumbe, asante. Asante sana mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sema pasipo mimi hakuna kitu kitakaa katika utaratibu. Hakuna kitu kitakaa kwenye utaratibu. Natamani uelewe kwamba wewe ndiye mlengwa anayeweza kuweka kila kitu kikae katika utaratibu. Ni wewe, wala si mtu mwingine. Ni wewe. Ni wewe. Pale ofisini kwako ukiwa unategea watu, unapoteza maana ya Mungu kukuleta kwenye ofisi hiyo. Unaipoteza hiyo maana. Ukitegea kwenye ofisi yoyote ambako unafanyia kazi, unapoteza ili kusudio. Kwa sababu mstari wa pili 15 unasemaje? Kwenye sura hiyo Mwanzo 2:15 inasemaje hapo? Inasemaje? Bwana Mungu akamtwaa mtu akamweka katika bustani. Alimtwaa akamweka. Umetwaliwa ukawekwa kwenye ofisi hiyo. Ulitwaliwa ukawekwa kwenye ndoa hiyo. Ulitwaliwa ukawekwa kwenye kinanda hicho. Ulitwaliwa ukawekwa kwenye idara fulani. Ulitwaliwa ukaletwa ukawekwa kwenye eneo fulani. Huyu anatwaliwa, analetwa, anawekwa, anaambiwa cha kufanya. Alafu kwa taarifa ambayo tunayo, watu wanaofanya kazi kwa ulegevu maofisini na uzembe, sitaki kusadiki kama ni watu ambao wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sitaki kusadiki hivyo, ingawa ndivyo inavyosemeka, lakini mimi sitaki kusadiki hivyo. Tutakuwa tunapoteza ile zana. Kila mtu yuko mahali alipo, maana Mungu anajua kwenye ile ofisi kuna vitu vimetuhama, kuna vitu vimelala, Kuna vitu havikui, kuna vitu haviendelei, ndio maana ulitwaliwa ukawekwa pale. Sasa wengi wengi wanadhani wamepelekwa kwenye maofisi fulani ili kuwatesa wengine. Hapana. Hapana. Popote ambapo umewekwa, umewekwa kwa kusudi. Maana yake kuna vitu ambavyo bado havijaonekana. Kuna vitu ambavyo bado kiongozi anatamani kuona hajaviona. Mimi nitakubadilisha kabla mambo hayajaharibika sana. Nitakwambia ndugu, tupishe. Kila yeyote ambaye amepewa nafasi kwenye huduma hii, mbeba maono anataka matokeo, amekupeleka hapo ili vitu vitoke kwenye magoti viende kiunoni, vitoke kiunoni viende mabegani, vitoke mabegani vizame kabisa. Matokeo. Umepelekwa kwenye ndoa kwa sababu Mungu anajua udhaifu wa huyo mwanaume. Wewe ndiye. Kwa nini mwingine hajachaguliwa ukachaguliwa wewe? Anajua yule baba ni mpole hata mpaka kucheka. Huwa akicheka ni mpole hata kujikuna. Mkono umefika, ile hali imeshaisha. Sasa anakupeleka wewe umchangamshe. Atakupeleka wewe utakuwa, anampeleka sanguine. Mwanamke ambaye yani tunasema kama chepele. Bwana asifiwe. Uko kwa ndoa hiyo kwa kusudi. Tena niseme na usiiache hiyo ndoa. Kama ulikuwa unataka kuacha kwa siri, tubu, alafu endelea na ule baba, endelea na ule mzee. Oh, mbona amekuwa na gubu? Mungu alijua na wewe ukoje, ndio maana akakupa wa namna hiyo. Haleluya. Haleluya. Pasipo wewe hakuna kitu kitakachoendelea. Lazima ujijue, niko mahali hapa kwa kusudi. Mimi ni kiongozi wa seli kwa kusudi. Waweza kuwepo, waweza ukawa ni kiongozi wa seli, lakini seli ikabaki pale pale. Hujaelewa. Ulitwaliwa ukawekwa pale kwa sababu kuna vitu viko chini. Kuna watu hawajakua, mche haujachipua. Kuna watu ni wachanga, wanatakiwa watolewe hapo, watolewe kwenye pampas, wakue. Wewe mwenzangu huelewi kabisa, unafikiri tu ni kuwepo tu hapo. Hapana, kuna kusudi ya wewe kuwepo pale kwenye seli. Ndio nataka nikwambie, kuna vitu kwenye seli bado havijachipua. Kwenye seli yako kuna vitu bado havijachipua. Leo uelewe kusudi la kupelekwa hapo. Elewa kusudi la wewe kuwa kiongozi wa seli wa kanisa dogo la nyumbani. Elewa kusudi hilo, usilikwepe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hapakuwa na oda, ilihitajika mtu ili kwamba kila kitu kikae katika utaratibu. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona hapa, Mstari unatuambia kulikuwa na mche, ndio. Kulikuwa na mche. Ikiwa na maana gani? Hata kama huyu mtu alikuja, lakini kuna vitu alivikuta vipo. Unanielewa vizuri? Hata ulipokuja hapa, ulikuja ulikuta kuna maono yapo. Ulikuta kuna maono yapo. Mungu anakuleta akiwa tayari kuna vitu angalau vipo. Kazi yako ni kuviendeleza. Kazi yako ni kuongeza thamani. Sema kuongeza thamani. Nadhani kila mmoja alikuja alikuta maono yapo. Hata kama yalikuwa kwa udogo. Adamu alikuja alikuta mche upo. Umeingia kwenye praise, angalau hata kama hakukuwa na vile vikubwa vikubwa, lakini kuna vitu ulivikuta vipo. Hata kama sijui waimbaji nini, lakini walikuwepo. Hata kama viti vilikuwa sijui vya benchi, lakini vilikuwepo. Ni kuhakikisha tu sasa mimi ninakuja, ilikuwa ni benchi, haitakuwa tena benchi, itakuwa ya plastiki. Nimekuja nimekuta ya plastiki, haitakuwa tena ya plastiki, itakuwa ile ambayo ni ya VIP. Amen. Ulikuja ulikuta hata kama ilikuwa ni makuti, lakini ilikuwepo. Haleluya, haleluya, haleluya. Niliona hapa kama Mungu alikuwa anataka pia kumfanya Adamu asiwe na kakiburi. Kuna mahali utaanzia, hauanzi wewe. Kuna kitu nakikuta, wewe ongeza tu thamani. Umeletwa kuongeza thamani, umeletwa kuendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kunisaidia kumpa Yesu makofi? Nisaidie kumpa Yesu makofi tena. Nisaidie kumpa Roho Mtakatifu makofi. Anafanya mambo makubwa kwenye maisha yako sasa. Kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha yako. Kuna marekebisho yanafanyika kwenye maisha yako ili usiwe na udhuru, ili usiwe na udhuru tena, ili usiwe na udhuru tena. Anatamani ujitambue ili ufanye na matokeo yatokee na Mungu apewe utukufu. Adamu alikuja, aliletwa, ndio Biblia inavyosema. Hebu tusome hapo 1, 2, 3. Ishia hapo kwanza. Mungu akamtoa huyo mtu akamleta katika bustani ya Edeni. Huku kwenye 5 tunaona Edeni ilikuweje. Anaambiwa sasa cha kufanya. Adamu alikuja, aliletwa. Mwambie jirani yako, hata na mimi nililetwa. Kwani wewe uliletwa hapa vipi? Oh, nililetwa na rafiki yangu. Ndio, uliletwa na Injili. Uliletwa kwa neno humu. Maanake aliyekuleta ni nani? Ni Bwana. Kama vile alivyomleta Adamu, ndivyo alivyokuleta na wewe kwa neno lake. Haleluya. Amekuleta na wewe. Si ninyi mlio nichagua. Yohana 15:16. Bali mimi ndimi niliyewachagua, nikawaweka, nikawatia mafuta, ili ile ya chini pale ailime na kuitunza. Nimekuchagua.
Nikakutia mafuta, to set apart, ndio ile nikakuweka, manake nikakutenga, nikakupaka mafuta ili unizalie. Simba walikuwepo, wanyama wote walikuwepo, hakuna, ni yule mwenye sura yake na tabia yake tu ndiye ambaye Mungu anamwangalia. Wewe ndiye unayeangaliwa. Hakuna tokeo lolote litatokea bila ya wewe. Nataka nikwambie, wewe ni wa special kupita kawaida. Kama kuna mtu hajawahi kukuambia, mimi nataka nikwambie leo, mama, wewe sio wa kawaida. Haijalishi mume wako anasema hivyo, una akili kweli? Hivyo una akili kweli mama fulani? Hajui tu. Hajui tu. Nataka nikujuze leo, una akili za mbinguni. Kwa sababu hiyo nyumba inakusubiri wewe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Washami wakaenda vitani. Walipofika vitani, katika vita hivyo waliporudi wakachukua mateka binti mmoja hivi. Sema binti mmoja hivi. Yule binti alikuwa sio binti tu. Mabinti, ninyi sio, wewe sio binti tu. Yule binti akachukuliwa akapelekwa kwa nyumba ya nani? Ya Naamani. Akapelekwa kwa nyumba ya Naamani. Unadhani nyumba hiyo haikuingiwa na watu kadha wa kadha? Waliingia makamanda kwa nyumba hiyo. Waliingia watu wenye heshima kwa nyumba hiyo. Waliingia watu maarufu, wapambanaji. Lakini bado hali ya Naamani ilikuwa vile vile, kama vile ule mche ulikuwa hauchipui bado, na afya ya Naamani ilikuwa bado mgogoro. Vita anaenda anashinda, lakini afya bado. Anaenda anapigiwa saluti, lakini afya, akitokeza watu wote wanasimama, lakini afya. Saluti hazikuondoa hali yake. Zile paredi walizokuwa wanamwekea hazikuondoa hali yake. Magari na msafara haikuondoa hali yake. Ile nguvu yake ya kwenda vitani na kushinda maadui haikuondoa hali yake. Hali yake ilikuwa nasubiri, ilikuwa nasubiri binti mdogo ambaye sio binti tu, binti wa Kiisraeli, binti aliyeokoka, binti ambaye anamjua Mungu kweli kweli, binti ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, binti ambaye anasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wake. Yule binti alipoingia kwenye nyumba hiyo, alionekana ni binti wa kazi, na tabia za wengi walaza wadada wa kazi jikoni, tabia za wengi walaza wadada wa kazi mahali ambako ukipangalia mwenyewe unatema mate. Bwana akusaidie sana. Nasema Bwana akusaidie. Kama unafanya hivyo, acha. Yule mdada wa kazi anaweza akaja nyumbani kwako kwa ajili ya mission ya kukuokoa au kuokoa watoto wako. Nakwambia kweli, kama ni binti wa Kiebrania, haikuchukua muda akaambia bibi yake, mama. Akagundua akasema, mbona huyu bosi wangu wa kiume yani yuko ukutani hivi. Ushawahi kusikia unawashwa mpaka unaenda wapi?
Akasema hii hali ya bosi hii nimeona mara moja, mara mbili, mara tatu. Mbona kwetu? Mbona kwetu hivi ni vitu vidogo sana. Mwambie jirani yako kwetu. Sikia, yule binti, jambo la kwanza alitangaza Mungu wao. Jambo la pili alitangaza nabii wao. Una hofu gani ya kutangazia watu kwamba ukifika Makuti Kawe, ukikutana na baba yangu Onesmo Ndegi, ukikutana na mama yangu Lilian Ndegi, nataka nikuhakikishie Bwana atakuponya. Tangazeni nyumba yenu, tangazeni wazazi wenu, waambie watu yule alijua Mungu wetu ana nguvu zote, ana uweza, yeye ni Elohim, hakuna jambo gumu kwake. Akamwambia bibi yake, mama, huko kwetu kuna nabii, hili tatizo la baba analiweza, tafadhali baba sikae hivi. Unajua watu wakubwa sio rahisi kuyapokea mambo namna hiyo, kwa sababu mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi, yes. Na wale wa rohoni ndio wanayatambua na kuyaelewa. Lakini Mungu alimpa neema kwa sababu binti yule alienda pale kwa makusudi. Ndugu zangu, natamani muelewe wakati wote, popote ulipo, nafasi yoyote ulio nayo ni kwa makusudi. Na kama ni kwa makusudi, fanya kwa asilimia zote. Even me, I'm here for the purpose. Hata mimi niko hapa kwa makusudi. Siko hapa kwa sababu ya, niko hapa kwa makusudi kamili ya Mungu. Popote ulipo na nafasi, kuna kusudi. Idara yoyote, eneo lolote, nafasi yoyote ni kwa makusudi. Binti alipofika pale, yale mambo ambayo yalikuwa bado hayana majibu yakapata majibu. Na wewe uko hapa, uko kwenye nafasi fulani, umepelekwa hapo ili upeleke majibu ya maswali ambayo yako kwenye ofisi hiyo, maswali yaliyopo kwenye ndoa hiyo, maswali yaliyopo kwenye familia hiyo, maswali yaliyopo kwenye huduma hiyo. Lazima wewe uwe na majibu. Nasema lazima uwe na majibu, lazima uwe na majibu, maana wewe ndiwe uliyepelekwa ili ulete majibu kwenye nyumba hiyo, ulete majibu kwenye familia hiyo. Ni wewe, wala si mtu mwingine. Binti mdogo mwingine anajiangalia, miaka ngapi? Miaka mingapi? 16. Sema mimi ni mleta majibu. Popote penye maswali mimi nitakuwa na jibu. Popote penye maswali mimi nitakuwa na jibu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kwa Adamu aliletwa, hakujileta mwenyewe. Na kama aliletwa, kulikuwa na kusudi la kuletwa. Ndio maana nikakwambia kama Mungu amekuchagua, ana kusudi na amelielezea hapo. Umeletwa hapa, Mungu ana kusudi. Kwa nini kupelekwa kwingine?
Ukaletwa hapa. Why usitafute hilo kusudi? Nilikwambia juzi, unajiudhiudhi, wanajiudhiudhi kutafuta punda. Kwa nini usijiudhi kutafuta utambulisho wako ndani ya Yesu? Kwa nini uanze kujiuziudhi na watu hapa walinisema, walinipita, hawakunisalimu, niliona kama vile mama alisalimu hawa, sisi hakutusalimu. Kwa nini ujiudhi na hayo? Tafuta kusudi la wewe kuwepo hapa. Ukilijua utakuwa wa baraka kwao. Ukilijua utavutwa. Ukilijua, sikia, yule kijana Yusufu alijua kusudi la kupelekwa kwenye nyumba ya Potifa. Unajua wengi wanatafuta nafasi kwa kuwaponda wengine kwa viongozi. Jua kusudi lako pale, fanya. Utaona viongozi wenyewe wanaambia, njoo nisindikize twende. Kiongozi mwenyewe si anaona, atakwambia kesho jiandae, nitaondoka na wewe. Mama shahidi anajua. Niliwahi kupanda ndege ya Rais Kikwete hivi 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 hivi, pale kwenye viti vinne pale wanakaa mbele mabodyguard, huku nyuma wanakaa wale watu staff wanaosafiri nao. Viti vinne pale, mtumishi wa Mungu anakaa hapa na mtumishi mwingine pale, alafu anakaa pale na hapa. Haleluya. Askofu anambia tu, kesho jiandae tunasafiri. Hamna shida baba. Anajua wa kumpigia simu ni nani. Unadhani hakukuwa na wengine pale? Anajua huyu askari huyu anafaa. Sikuenda kwa mtu nianze kusema, unajua wale wako wanasema hivi 1 2 3. Sio biashara yangu. Tafuta kusudi la Mungu. Tafuta kusudi la Mungu kwenye nafasi yako, utasogezwa, utasogezwa, utasogezwa. Tukasafiri, kitu kidogo nakumbuka, tukasafiri tukafika mahali tulikuwa nakwenda. Kulikuwa na vyumba vingi sana hapo. Sasa na watu wako wengi, wakatuandalia mimi na askofu chumba kimoja. Siwezi kulala chumba kimoja na baba yangu. Nikamwambia baba, mimi hapana, mimi nitalala na kijana mmoja huko. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Unanielewa? Chukua hiyo. Asubuhi toka pale, nenda mfanyie kazi, nenda umtumikie. Jua kusudi. Alikuwa mzito mzito, naambia mzee, vipi? Mimi nafanyaka mazoezi hapo asubuhi, nafikiri nitakuwa nakupitia hapa twende kwenye mazoezi mzee. Unanielewa? Au nafikiri vinakuja ovyo ovyo hivi? Jua kusudi la kuwepo mahali. Mzee vipi? Na nikufanyie massage kidogo mzee. Haleluya! Acha kuwasema wengine kwa viongozi. Tafuta kusudi lako, wenyewe watakusogeza. Yusufu kwa Potifa alikuta wafanyakazi wako hapo. Akaanza kutafuta kwa nini Mungu amenileta hapa. Akaangalia akasema, mbona kama hawa wako kwenye kazi lakini hawafanyi chochote. Akiamka yeye, funga vizuri, anafajia, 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 anaweka vitu vizuri, analeta maji, anawapa mifugo, anakata majani, analeta mifugo kila siku. Bosi akasema, kama lita ya maziwa ilikuwa ni 5, zinaongezeka zinakuwa 15. Mkabidhi huu jukumu hili, nadhani anaweza akafanya extra. Maandiko yanasema na mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Sikia, mimi nikiona mkono wa Mungu juu yako sikuachi.
Utanisaidia kufika kule ninakokwenda. Wewe unafikiri wakiona mkono wa Mungu juu yako watakuacha? Omba mkono wa Mungu uwe juu yako. Na ukiwa juu yako utaonekana, itafanya mambo. Potifa akasema, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo ninakuweka sasa uwe meneja wa mali zangu zote. Kasoro. Malizia basi. Wamekusikia huko? Malizia ili wakusikie. Kasoro, mmemsikia? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anatwaliwa, anawekwa ili alime na kuitunza. Ardhi isipolimwa, isipolimwa maana yake nini? Kwa sababu hapakuwa na kitu, hapakuwa na mtu wa kuilima. Maana yake hakuna uendelezwaji. Kile kilichokutwa hakiendelezwi. Yale maono mlioyakuta hamuyaendelezi. Furaha na kicheko cha ardhi ni kulimwa. Ardhi isipolimwa inalia. Maono yasipofanyiwa kazi yanalia. Nimegundua kumbe hata maono yanalia. Kama vile ardhi inaweza ikalia, na maono pia yanaweza yakalia. Tumekuta maono tusipoyaendeleza. Maono anapewa mtu mmoja, na mkishasogea anawakabidhi, anakuwa yetu sote, hayawi tena ya kwake. Haya maono alipewa baba yetu Onesmo Ndegi, akayaandika, tunayajua. Hayawi yake tena, yanakuwa yetu sasa sote. Lazima tuyaendeleze. Ardhi haikuwa na mtu wa kuilima, maana yake haikuendelezwa. Maono haya yataendelezwa kupitia makanisa madogo madogo ya nyumbani. Kama hatufanyi vizuri huko kwenye makanisa ya nyumbani, maana yake hatuendelezi maono. Kiongozi ulioko mahali hapa, endeleza haya maono. Maono yanalia, yanakosa mtu wa kuyaendeleza. Endelezeni haya maono. Nasema endelezeni haya maono. Shamba ama ardhi isipolimwa ni sawa na kupuuzwa. Tunapuuza ile shamba. Halikuwa na mtu wa kulilima. Maana yake ni kama kupuuzwa. Maono kama haifanyiwi kazi, maana yake inapuuzwa. Ndugu zangu, haya maono yalitoka kwa Mungu. Mkiyapuuza, maana yake mnapuuza Mungu. Usipuuze maono haya. Maono ni dira, ni mwelekeo anaopewa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Mungu ndio anampa. Ukiyapuuza, unampuuza Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo tusiyapuuze haya maono. Please. Ardhi isipolimwa, maana yake imeachwa uchafu, haisafishwi. Kama wewe hutafanya kazi, hutawajibika, maana yake kuna uchafu na uacha.
Tunapokuwa tunafanya kazi, maana yake tunasafisha. Tunasafisha, ni tendo la kusafisha, ni tendo la kuleta utakatifu. Ni sawa na kupuuza, ni sawa na kuacha uchafu. Umepelekwa pale kiongozi kusimamia maadili pia, kuhakikisha utakatifu unazunguka, unalindwa, watu wanatembea kwa hofu ya Mungu. Hapakuwa na mtu wa kulima. Kulima ni kufanya maandalizi kwa ajili ya kuleta vitu vikue. Kama hatutafanya kazi, hakuna watu watakuwa kiroho. Kule kwenye seli ndio tunakuza vipawa, tunavijulia huko kwenye seli. Kwani kwenye seli hatusifu? Hatusifu? Hatuabudu? Si tunashiriki neno kwa pamoja? Si tunaombeana? Hapo ndio vipawa vinaonekana, karama zinaonekana. Tunajua huyu anaweza kaimba, kwa kuchangia huyu, yule kiongozi anaanza kuangalia. Atakuja, baba, kuna mtu hapa nimemwona. Kama kuna darasa la uongozi tumuingize huyu, huyu mtu nime hivyo. Kiongozi uko pale unaandaa shamba kwa ajili ya kukua. Wale watu wanaandaliwa, wanajengwa, ndio kulima huko ili wakue, wasibaki kuwa wachanga. Umepelekwa pale kama yaya, unawasaidia. Na kiongozi mzuri, kwa sababu kuna kiongozi mtumishi na kiongozi mtawala. Mtawala hajali wengine, anajijali mwenyewe. Kiongozi mtumishi, kile ambacho anataka kukipata atatamani na yule anayemwangalia kwenye seli na anakipata. Yeye ni muombaji, atatamani na yule kondoo kwenye seli naye apende kuomba. Anasoma neno, atatamani na yule naye awe anasoma neno. Huyo ndio kiongozi mtumishi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, ardhi isipolimwa huwa inalia. Maono yasipofanyiwa kazi yanalia, yanalia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kila kitu kinakusubiri. Ndugu zangu, kila kitu kinakusubiri. Mwambie jirani yako, kila kitu kinakusubiri wewe. Hata mafanikio yanakusubiri wewe. Wewe ndiye unayesubiriwa, wala hakuna mwingine anayesubiriwa. Atakayeleta mapinduzi ni wewe. Sema kila kitu kinanisubiria mimi. Umekataa ama unakubali sasa? Unakubali, unakataa? Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ninasema asante. Sema kila kitu kinanisubiri mimi. Sema kila kitu kinanihitaji mimi. Sema kila kitu kinanisubiri. Sikia. Kila kitu kinasubiri sauti yako. Kila kitu kinasubiri mkono wako. Kila kitu kinasubiri miguu yako ili kiweze kuwa salama. Kila kitu kinasubiri sauti yako ili kiweze kumove. Kila kitu kinasubiri mkono wako ili kiweze kutembea. Kila kitu kinasubiri miguu yako kiweze kuwa salama. Kila kitu kinasubiri macho yako ili kibadilishwe. Sema ili mabadiliko yatokee, ili maendeleo yaonekane, nasubiriwa mimi.
Nasubiriwa mimi. Usiwepo kama vile haupo. Natamani uwe kabisa ili mambo yatokee. Kwa hiyo ili seli ziweze kuongezeka anasubiriwa nani? Ili seli ziweze kujizidisha anasubiriwa nani? Kweli kabisa. Kweli kabisa. Anasubiriwa nani? Mwambie jirani yako unasubiria wewe. Nataka niulize maswali na tutaulizana. Muulize jirani yako, umeletwa katika ufalme huu ili ufanye nini? Umeletwa katika maono haya ili ufanye nini? Muulize. Umeletwa katika dunia hii ili ufanye nini? Unajua kila kitu kina kusudi. Mbingu ziliumbwa ili zitumike na kuitumikia dunia. Mbingu. Kwani jua inafanyaje? Inatumikia nini? Inatumikia dunia. Mwezi, nyota, na zinafanya kweli kweli. Jua ikiwaka na waka kweli kweli, ndio inafanya kazi yake. Nchi imewekwa ili itumike na imtumikie mwanadamu. Kwani haizalishi mazao? Samaki hazipo, wanyama si wapo, na zinafanya kweli kweli. Mwanadamu naye ameumbwa ili amtumikie Mungu na kumhudumia. Ndio unaona tunasifu, tunaabudu, lakini hatujafanya namna inavyotakiwa. Hatujafanya. Umeletwa katika dunia hii ufanye nini? Umeletwa kutembea tu. Ufalme wa Mungu sio kula na kunywa. Umeletwa katika ndoa hiyo ufanye nini? Kugombanisha. Tangu amekuja mama mkwe na mwanaye hawana tena mahusiano. Haujawahi kuona mambo ya namna hiyo? Hapa hayapo, lakini huko Moroko yapo. Hayo yote ni maswali, jiulize. Wewe umepelekwa pale, umetolewa mahali, umetolewa Tabora, umetolewa Singida, Moshi huko, Rombo huko, Sengerema huko, umetolewa Mbeya, ukaletwa kwa kusudi. Wewe tu ndiyo utamaliza ugomvi na mgogoro ulioko kwenye ile familia. Sasa wewe umeenda kule ukasema, familia yangu wataponea hapa. Hicho akija kupeleka huko, hayo mengine ni mambo mengine tu ya ziada. Nimekuja sasa hapa ndio wale wote mliokuwa mna, nimefika. Ukwani umefika kufanya ugomvi? Na huyu bwana jinsi ana pesa, yani mavazi atanijua. Shamba huo. Hujapelekwa hapo kwa ajili ya hivyo. Tafuteni kusudi. Kila kitu kina kusudi. Uko hapo kwenye ndoa hiyo kwa kusudi. Uwe kama yule mwanamke Abigaili. Uwe kama Abigaili kwenye ndoa hiyo. Anazuia uharibifu uliokuwa unakuja kwenye ndoa yake. Anaiponya familia na mali na mume. Akatuliza hasira ya mfalme Daudi.
ambaye alisema hakuna kitu kitaachwa. Huyo ndiye mwanamke aliyekuwepo kwenye ndoa kusudi. Bwana akupe neema na wewe pia. Akupe neema kwenye ndoa hiyo. Na maandiko yanasema yafahamuni haya, kwa kuwa Bwana atakupa akili njema katika kila jambo. Pokea akili pia ya kuishi kwenye ndoa kwa jina la Yesu. Wengine wana akili ya biashara, wanakosa akili ya ndoa. Hiyo nayo shida. Wana akili maofisini, hawana akili ya kutunza familia. Maandiko yamesema Mungu atatupa akili katika kila jambo jema. Pokea akili katika kila eneo la maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Pokea akili ya kuishi na mume vizuri kwa jina la Yesu. Pokea akili ya kulea watoto. Pokea akili ya kuishi na majirani vizuri. Pokea akili ya kuishi na mabosi na wafanyakazi vizuri. Haleluya, haleluya. Umeletwa katika ofisi hiyo ufanye nini? Nimekuambia Yusufu aliletwa kwa kusudi na akabadilisha. Yakobo akabadilishwa. Yule binti aliletwa kwenye taifa lingine akaleta mabadiliko. Kama ni mgeni, upo kwenye taifa la Tanzania, ni mgeni. Haijalishi nini kimekuleta, ulikuja kwa upepo gani ukajikuta huko hapa, si kwa ajali, si kwa bahati mbaya. Kuna kusudi, na kama hujalijua tafuta. Nje ya hapo utapoteza kile ambacho Mungu alikuletea kwenye taifa hili. Bwana Yesu asifiwe. Yule binti pamoja na kwamba alipelekwa kama yaya, kama ndanda wa kazi, lakini haikuwa ndio kazi yenyewe. Ilikuwa ni kazi, lakini haikuwa kusudi. Kuna kazi unaajiriwa, ni kazi lakini sio kusudi. Unaelewa vizuri? Na wewe umeletwa kwenye taifa hili la Tanzania, umejikuta umezaliwa hapa, ni Mtanzania. Kuna kusudi. Tusiishi tu, tutafute kusudi. Ukishajua kusudi, hutaishi maisha ya kubahatisha. Tunaishi maisha ya kubahatisha kwa sababu hatujui kusudi la kuwepo duniani. Unashika hiki, unaacha, unashika hiki, unaacha, unashika hiki, hujui kusudi. Nakumbuka askofu mkuu mmoja wa Methodist, mama namfahamu, Charles Mugaviri kutokea Zimbabwe, alikuja na masomo moja kutufundisha. Ilikuwa gharama kweli. How to know your purpose. So, watu wanaishi kwa yani maisha ya nini? Ya kufanya nini? Ya kubahatisha. Ni kwa sababu haujui kusudi lako la kuwepo duniani. Ndio maana unabahatisha. Haujui kusudi lako la kuwepo kwenye ndoa hiyo, kusudi la kuwepo kwenye ofisi hiyo, kusudi la kuwepo kwenye huduma hiyo, kwenye nafasi hiyo. Why am a pastor? Kwa nini ni pastor? Kwa nini ni kiongozi wa seli? Kwa nini niko kwenye idara ya wamama? Mimi ndio mwenyekiti wa mama, mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti wa praise, katibu, mchungaji sijui wa nini, wa watoto na kadhalika na kadhalika. Protocol. Kwa nini niko kwenye protocol? Kwa kwenye protocol jielewe. Kwa mtu wa kuhudumia watu, futa mikono vizuri. Kwa mahali pa kupokea watu, sio mzaha. Hapo ndipo mtu anaweza akaja leo na akarudi na akarudi kwa sababu ya yale mapokezi. Kama uelewi, unaenda tu unampokea mtu na pochi yake, wewe ile na unaiweka hapa. Kwa nini ya kwako? Ipokee. Karibu. Anaona namna ulivyopokea pochi. Hajawahi kupokewa hivyo. Anajiangalia mwenyewe, wamenipokea hivi? Hapana, kesho atarudi. Lakini ukiwa kwenye nafasi hujui kusudi hilo, Magoli yataingia mengi. Anafika, oh, karibu hapa. Halafu unakaa unamuongelesha. Sio unafika tu unamwacha. Hapana. Kaa na unamwambia hapa hapa, ukitaka kwenda kucheki kuna hapo hivyo. Mpe ramani zote. Unanielewa? Mpe ramani zote. Na ukipangwa kwenye protocol, uwe mtanashati. Pulizia, osha hii. Kwa sababu wakati wote ni karibu, karibu. Haya. Hiyo nimegusia tu, tunaitwa A to Z. Unahudumia watu vikombe, hakikisha umeosha mikono vizuri. Umepewa hiyo nafasi kwa makusudi. Sio na michuruziko ya maji, nagusagusa vikombe. Eleweni nafasi yoyote, usichukulie nafasi yoyote, usichukulie bure, iwe ya kuhudumia. Nehemia ndio ilikuwa kazi yake ya kuhudumia mezani. Ilifungua milango isiyo ya kawaida kwenye taifa, pale ambako hakuna mtu yeyote angeweza kuingia kipindi hicho, yeye aliingia. Alikuwa na kibali iliyogongwa muhuri, pa! Wakiangalia hivi, msimguse huyu mtu. Halafu sisi tuwachukulia tu kirahisi. Tuwachukulia kirahisi. Hakuna nafasi yoyote kwenye nyumba ya Mungu kwamba hii ndio ya chini, na ile ya chini ndio inaletaka watu. Zile kazi nyonge nyonge ambazo wengi huzikimbia, wanadhani kwamba haziwezi kumpeleka mtu juu, hizo ndio zinapeleka kwa haraka. Lakini ni vema kila mmoja akajua ile nafasi anayoitumikia, yeye ndiye atasababisha. Wewe protocol nazungumza, wewe ndiye, wewe ambao uko kwenye hospitality, achana na hasira zako za asubuhi nyumbani, usizilete kwenye mlango hapo. Tunatamani kuona wakati wote smile. Karibu, karibu. Kama na mtoto lazima usimpeleke mbele, utasumbua. Tafuta na muulize, nafikiri ungekaa hapo ungekuwa vizuri. Sasa hawa mama naona watoto wanasumbua, hawa mama wanasumbua, hawa mama. Hapana. Hapana. Tupishe tu kwenye nafasi hiyo. Hallelujah. Hallelujah. Umeletwa kwenye uchungaji, jua kusudi. Umeletwa kwenye praise, jua kusudi. Umeletwa kwenye waombaji, jua kusudi. Kila eneo, kwenye media, jua kusudi pale kwenye media. Jua kusudi lako kwenye media. Amen. Jua kusudi. Tunafundisha pia namna ya kupiga matukio. Lazima ujue. Sio mtu ameanguka hivi na wewe picha pale. Pwa. Hapana. Hapana. Acha hiyo ni media ya nje. Media yetu hapa inajua. Tunajua nini tunapeleka huko, nini tunataka wapate huko. Kumbukumbu ni za muhimu kwa watakaokuja siku zijazo, waone kazi waliotangulia wamefanya, ili na wao waongeze speed. Amen. Tumia ule ujuzi wako wote. Umeletwa una ujuzi, umeletwa una vipawa, umeletwa una taaluma. Tumia kwenye nyumba ya Mungu. Fanya, leta mapinduzi, leta mageuzi. Ingia mitandao yote, tafuta wapi tuingize huduma, wapi tuingize hivi, kipande gani ambacho baba amekifanya. Sio, tafuta vipande vyote kwamba tutaita nini hiki. Sio vile, yani tubuni mpaka basi. Kuna vipande tu hivi ni vya asubuhi, tunaviita jina. Mungu alimwambia Musa nini? Asubuhi na mapema nendeni mtaokota mana. Hii ni mana ya asubuhi na mapema. Tafuta maneno fulani ambayo Mzee Ndege aliwahi kuzungumza. Kusanya. Kazi yako ni hiyo tu. Kila saa fulani Ipo inatokeza. Saa 12 mpaka saa 3 kuna kitu kinatokeza. Saa 3 mpaka saa 6 kuna kitu kinatokeza. 6 mpaka 9 inatokeza. 9 mpaka sijui ngapi inaitwa zamu, zamu kama 8 hivi. Hamwachi nafasi. Ndugu zangu, nagusia pia jitu. Tuna vitu vingi vya kufanya, lakini hatufanyi. Sisi ndio wa kuleta mabadiliko kwenye dunia hii. Tunakaa na huruma kana kwamba tunasubiria majibu, tulienda kucheki sijue nini, sasa tunasubiria majibu, yani hivyo ataniambia nini? Mimi hakuna ninachokijuaga mimi. Hakuna unachokijua. Kwani uliletwa hapo nafikiri hakuna vitu Mungu aliweka ndani yako? Aliweka vitu ndani yako vitakavyokuja kuongeza hatua hapa. Na uzee wangu huyu. Kwani hauna maneno ya kutushauri? Huna maneno ya kushauri mabinti? We mahali ulipo hao hawajafika. Mahali walipo wao ulishawahi kufika. Una mambo ya kuwaambia. Haleluya. Haleluya. Nataka nimwangalie nani ya mwisho hapa. Mstari wa mwisho. Hebu fungua kitabu cha Esther sura ya 4. Esther sura ya 4 mstari wa 14. Esther sura ya 4 mstari wa 14 hadi 16. Nataka nianze hapo. Sikia namna, sikia hiyo kauli ya mwanzo namna inavyo sound. Kama wewe si mwingine, nazungumza na wewe. Huyu ni Mordekai. Mimi naingia kwenye nafasi ya Mordekai nikiwa namwambia Esther kwa sababu ya lile ambalo limetutukia sisi kama Wayahudi. Sasa tuna mtu ambaye tunajua huyu ndiye anayeweza kukomesha jambo hili lisitufikie. Huyu ndiye ana majibu. Kama kwa maana wewe ukinyamaza, usipofanya kazi, usipowajibika kwenye seli, lile linalokuja litatupata. Wewe unaweza kusimama kama ukuta, lile linaloletwa kwetu lisitufikie. Wewe ndiye unaweza kuzuia ile aibu inayoletwa kwenye familia yetu isitufikie. Wewe ndiye unayeweza kuyafanya nini yapite pembeni na sisi. Kama kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, kwa sababu Mungu anazo njia nyingi. Uko hapa, si utaki kufanya, si utaki kufanya. Uko hapa, umepewa seli ina miaka, hutaki kabisa, umepuuza kabisa maono ya Mungu, hutaki kabisa kuendeleza kile ambacho umekikuta. Sidhani kama kitaharibika. Naambiaga watu mara nyingi, steering ni mmoja, hakuna star kwenye nyumba ya Mungu. Nasema hakuna star. Ukidhani wewe ni star, wewe ondoka tu, wiki mbili wanakusahau kwenye nyumba ya Mungu. Pengine acha serikalini huko, acha serikalini huko. Nyumba ya Mungu wiki mbili wanakusahau. Ukisema wewe ndio una upako sana, wiki mbili kuna atakayetokeza, kumbe ulikuwa unasubiriwa wewe tu uondoke. Vashti alikuwa anasubiriwa tu atoke ili Esther afanye nini? Twala chomoka. Sikia, Wewe fanya mzaha, fanya mzaha. Mungu ana njia nyingi. Si hutaki kufanya kazi kwa nafasi uliopewa, unataka heshima tu pale. Hiyo kazi haitakufa, hiyo seli haitakufa. Mama, unafahamu ile kwaya ya Makuti? Kwaya ya Makuti iliyotikisa Dar es Salaam. Ipo. Ipo mpaka leo. Lakini kuna wengine hawapo, lakini ipo. Kuna ambao wanaweza kujidhania wao ni wao. Wao toka tu unadhani vya Mungu havifagi. Nasema vitu vya kimungu wao havifi. Havifi. Anasema Wayahudi kutawatokea msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe sasa ona sasa kibano kilichoko hapa. Unakataa, Mungu anafanya kwa njia yake, alafu wewe sasa, ndio maana nakupa tahadhari, ingia kwenye kazi, fanya, mwambie Bwana, niko hapa, nitumie, sitapuuza tena kazi yako, kwa sababu ukipuuza atainua mwingine, alafu wewe kuna kitu kizito kitakufinyia. Anasema hivi, pamoja na mlango wa baba yako. Sasa usiruhusu haya yaende pia mpaka kwenu. Usiruhusu. Usifikirie mambo ya Mungu ni mambo madogo madogo namna hii. Walakini ni nani ajuae kama wewe? Sikia sasa hapa. Anaanza kumwambia haukuenda huko kwa kusudi tu la kuolewa. Ndiyo ndoa, lakini ndani ya ndoa kuna kusudi la kimungu. Anamwambia ni nani ajuae kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Haujafika huko mstari yote 16 hiyo. Okay. Hapo ni baada ya yeye kukubali. Esther alipokubali, sasa kumbe mjomba wangu amepata kujua kusudi la mimi kuwepo hapa, amepata ufunuo ya mimi kuwepo hapa, akapokea huo ufunuo, akakataa kuangamia yeye na nyumba ya baba yake. Akamwambia Bwana, niko tayari, niko tayari kutumikia kusudi la kunitoa huko ambako nilikuwa naitwa Hadasa, nikabadilishwa naitwa Esther. Nilikuwa sina mama sina baba, umenileta kwenye taifa la kigeni na kunifanya kuwa malkia. Kusudi lako nimelielewa, nimelielewa kusudi lako. Nenda mkamwambia mjomba wangu Mordekai, niko tayari kutumikia shauri la Bwana. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapopelekwa mahali, tunapelekwa kwa ajili ya makusudi. Tunapelekwa ili tuendeleze, tuongeze thamani, tuzuie mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusimama pale ulipo. Mordekai anamwambia hujapelekwa huko kutumikiwa kwa ajili ya mavazi, kwa ajili ya kurembwa, watu wanakufanyia hivyo unapopita, kwa ajili ya kukushikilia mavazi yako ya kimalkia. Haujapelekwa kwa ajili ya kuangalia tausi. Umepelekwa ili utusaidie. Mungu ametuleta katika ufalme wake kwa makusudi kabisa ya kwake mwenyewe. Kwa ni vyema kila mmoja wetu siku ya leo aweze kuyatambua hayo na kuyaishi hayo. Haleluya. Tumepelekwa, tumeletwa kwenye maeneo yote ili tuwe baraka. Adamu alipotokeza, baraka ikatokea. Kwa hiyo na wewe fanyika kuwa baraka katika maeneo yote ambayo Bwana amekupa neema ya kuwepo. Ukiwa kiongozi, ongeza thamani kwa nafasi uliyopewa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, sisi ndio tunasubiriwa sasa. Tunasubiriwa sasa ili mambo yatokee, ili maongezeko yaonekane, ili maendeleo tuyaone, ili tuwe na majibu kwa kila swali. Na tumjibu kila mtu kwa kadiri ya neema hiyo tuliyoipokea. Inua mikono yako juu. Tulipokee neno hili kama la kwetu na kumwambia Bwana kwa kweli kabisa. Ile praise wangeweza kupanda, alafu mamlaka na nguvu ninazo, fanya lolote utakalo, manawe umo ndani yangu, manawe umo ndani yangu. Mamlaka na fanya.
Mamlaka na nguvu nina kufanya lolote lolote utakalo, manawe umo ndani ya manawe umo ndani ya oh, manawe upo ndani yangu, manawe upo ndani yangu, oh, mamlaka na nguvu nina kufanya lolote utakalo, mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo, manawe upo ndani yangu, manawe upo
Imba, imba kwa ujasiri, imba kwa ujasiri, imba kwa ujasiri, imba kwa ujasiri. Tuna mamlaka ya kufanya, tuna mamlaka ya kutenda, tuna mamlaka ya kuongeza, una mamlaka ya kuzidisha, una mamlaka ya kuendeleza, una mamlaka ya kuleta mabadiliko, una mamlaka. Oh! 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 Mamlaka na nguvu unazo, unazo. Yes, Lord. Yes, Lord.
Utakalo, manawe upo ndani yangu, ai manawe upo ndani yangu, manawe upo ndani yangu, manawe upo
Manawe,
ndani yangu, eba manawe upo
imba kwa mamlaka, imba kwa mamlaka.
ndani yangu, ai manawe upo.
Nawe upo. Hey, hey, hey.
Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Iko nguvu ya Mungu ambayo inaachiliwa. Nguvu ya Mungu inaachiliwa. Maana wewe umo ndani yangu. Shendereba ya mama mama mama. Shabrederebrokarabrobo ya baba. Shebrenderebrokoraba ya baba. Shetraborabo ya baba. Sherebayando baba baba. Sherebronda baba baba yama. Shendreberabo ya baba baba. Rebo ya maraba ya baba baba. Yema nama yama nama mama mama. Jerebrodorobo yanda rebo ya baba.
Umenipa mamlaka he Bwana.
Jerebroda raba baba baba. Reba daba ya baba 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 baba. Rebo de bada rabo boda boya bada rebo ya manama. Sherebe de bada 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 baba baba. Rebo ba rebo ya ma rebo ya mane mana bole. Sherebrade rebo ya mana. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Tukiwa katika mudi huu huu, twali Mungu tu sababu ya kuchelewesha mambo mengi, tu sababu Gideoni yeye ndiye aliyesubiriwa, lakini kwa kutokuelewa ilichukua ukoo wake muda mrefu, taifa kukaa katika hali ya uonevu. Kuna mambo tumeyachelewesha. Takwenda kumwambia Mungu, naomba unisamehe. Nilipewa nafasi ili nilete matokeo, ili niendeleze, ili nilete majibu, ili niongeze thamani, lakini sikuweza kufanya hivyo. Ninaomba unisamehe. Mwambie Mungu akusamehe kwa sababu ya hilo. Tulidharau maono yake. Mwambie Mungu, naomba unisamehe. Mwambie Mungu, naomba unisamehe. Ndio, ndio, kama unatambua. Mwambie Mungu, naomba unisamehe. Ulinipa nafasi, sikufanya namna ilivyostahili. Ndio, ndio. Mwambie Mungu nisamehe. Alafu tutamwomba Mungu akupe nafasi nyingine ya pili. Hata Samsoni naye aliomba nafasi nyingine. Iko nafasi nyingine siku ya leo. Iko nafasi nyingine usiku wa leo. Nafasi ya kuleta majibu, nafasi ya kuendeleza, nafasi ya kuleta maongezeko, nafasi ya kufanya vitu viinuke, nafasi ya kufanya vitu vikue. Iko ile nafasi. Ulipelekwa mahali, ulipelekwa kwenye ndoa, ulipewa ofisi, ulipewa nafasi, ulipoteza uaminifu. Tubu pia kwa ajili ya kutokuwa mwaminifu. Wewe ni wakili lakini ulikosa uaminifu kama sifa ya wakili. Tusamehe Mungu wetu. Tumekosa uaminifu katika nafasi uliotupa kama mawakili. Twaomba utusamehe. Twaomba utusamehe. Twaomba utusamehe. Twaomba utusamehe. Ndio, ndio, ndio. Nilipewa nafasi nikajivuna, nikainua majivuno, nikajiona mimi ndiye. Naomba unisamehe Bwana, sikutambua. Ndio, ndio, ndio. Matengenezo ni ya muhimu sana ili Mungu aweze kufanya sasa. Ni nafasi yetu ya kutengeneza ili nafasi inayokuja itakuwa si ya kawaida, tutafanya katika viwango vya ajabu. Ndio. Ropo maniko shekatama.
Mana masha. Yes, Lord.
Ndio Bwana, Bwana, ndio Bwana,
Nasema ndio.
Bwana, ndio Bwana,
Yes, Lord.
Bwana, ndio Bwana,
Nasema ndio.
Bwana, ndio Bwana,
Unaweza kuitika ndio. Unaweza kuitika ndio kwamba mimi ndiye mlengwa.
oh Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, oh ndio Bwana, ndio Bwana,
Ndio. Ndio, mimi ndiye mlengwa. Mimi ndiye mlengwa. Mimi ndiye mlengwa. Mimi ndiye mlengwa.
ndio Bwana, ndio Bwana,
Ndio. Niko tayari kutumikia kusudi lako.
niko tayari, ndio Bwana,
Niko tayari kutumikia shauri lako.
niko tayari, nitumie upendavyo Bwana, niko tayari, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, niko tayari
Ndio. Oh. Hebu itika kwa Mungu leo. Itika kwa Mungu leo.
Bwana,
Itika ndio kwa Mungu. Itika ndio, kubali.
ndio Bwana,
Kubali kulitumikia shauri lake katika siku zako za kuishi, katika nafasi uliyopewa.
ndio Bwana,
Kubali, kubali kulitumikia shauri la Bwana kwenye nafasi uliyopewa katika siku zako za kuishi katika dunia hii.
Bwana, ndio Bwana, Bwana, ndio Bwana, oh, Bwana, ndio Bwana, Bwana, oh, Bwana, ndio Bwana, unitumie kwa mapenzi yako, unitumie kwa kusudi lako,